Okay, mambo vipi? Naamini kabisa uko poa. Mechi ya Simba na mechi ya Yanga kuahirishwa Machi 25 mwaka 2000 na Machi 8 kumradhi mwaka 2025 inaendelea kutuonesha sura za watu mbalimbali na tunaendelea kuonesha kwamba hatuaminiani kwa kiasi fulani. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, nimekuwa nikikupa series ya vitu mbalimbali vinavyotokea tangu siku ile ya mechi imeahirishwa. Jicho langu limekuwa pale. Kila anachokizungumza mtu nimekuwa nikijaribu kukuambia kwenye muktadha ambao unaeleweka zaidi. Juzi nilikueleza kwamba tuna watu wapo kwenye makundi matano ambao mpaka sasa hivi wanatusababisha tushindwe kufikia pale ambapo suluhu inabidi ipatikane. Nilikwambia kundi la kwanza ni la wale wanaojua ni nini ambacho kilichotokea, wana taarifa kamili kwa nini mchezo uliahirishwa, wana taarifa kamili ni nani aliyesababisha mchezo uahirishwe, wana kila kitu, yani wanajua ni nini ambacho kilichotokea. Bahati mbaya nikasema hawa wanaojua hawasemi chochote na hawahojiwi na vyombo vya habari. Hata wakihojiwa na vyombo vya habari hawazungumzi kinagaubaga sana sana, atakwambia tuziachie mahakama tuziachie mamlaka zitaamua. Sisi tumeshafikisha kile tulichokiona kwenye mamlaka. Nikakwambia kuna kundi la wanaosikia, wale wa tunasikia Simba walizuiliwa, tunasikia Yanga wameandika barua, tunasikia walikuwepo na mabasi matatu. Nikakwambia ili kundi la wanaosikia, wale wa tumesikia ni wengi, na hawa ndio ambao kila siku wanazidi kutengeneza story kwa sababu ya kile wanachokisikia wanakiongezea nyama kwenye kile ambacho walikuwa nacho mwanzoni ama walichokisikia awali. Nikasema kundi la pili, la tatu ni lile la uongo na kweli. Wanasikia taarifa, kuna taarifa wanazijua na wanajaribu kugeuza ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Nikawaita watu wazee wa uongo na kweli. Kila kitu kidogo wanachokisikia wanakitengenezea story ndani ya story na wanatufikishia. Nikakwambia kundi lingine la nne ni kundi linaloamini. Ili limesikia, linaweza likawa limesikia, linaweza likawa limeona na linaweza likawa linasema ukweli, ila hawa wanaamini. Nikasema tunapofika kwenye eneo la kuamini hatuhitaji facts, tunahitaji imani peke yake. Mimi imani yangu inaniambia kuna paradiso. Sasa wewe uniambie ipo ama haipo, sintakuelewa. Niletee facts mpaka kesho kutwa, sintakuelewa, kwa sababu mimi naamini kuna paradiso. Nilitolea mfano wale wanaoamini kwenye uumbaji, wanaamini mwisho wa kifo, ukifa tunaenda mbinguni, na wale wanaofanya mazuri watakuwa awarded heaven, na wale ambao wanafanya mabaya wataenda jahannam. Hiyo ni imani. Sasa hata ulete facts kiasi kwamba kinachokufa kimekufa, historia yake inaharibika, ulete facts za reincarnation, hakuna mtu atakayekuamini. Kila mmoja ataona ni Mungu kwa sababu mtu anaamini. Nikasema kundi la mwisho ni kundi la watu wenye facts, na nikasema wachambuzi wote wanaingia kwenye hili kundi la watu wa facts. Wanazijua kanuni, wanazijua sheria, wanajua miongozo. Lakini kosa kubwa wanalolifanya wenye fact ni kwamba wanaelezea na kutoa suluhu. Mwisho wa siku anakwambia kwamba kanuni inasema hivi na hiki ndicho maybe ilibidi kifanyike. Wanaacha kuziacha mamlaka zifanye kazi yake. Nikasema, nikatolea mfano kwenye uwanda wa sheria, nikasema kuna wakili, kuna mwanasheria na kuna hakimu. Wote wanaihudumia sheria, lakini wakili hawezi kufanya kazi ya hakimu na wakili hawezi kufanya kazi ya mwanasheria. Kila mmoja anaihudumia sheria kwenye eneo lake. Nikasema hata kwenye hili eneo tunahitaji kukaa kwenye muktadha wa namna hiyo. Uzuri ni kwamba Simba wametulia, lakini kwa Yanga na kwa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na TFF I think hawajatulia. Kwa nini nasema hawajatulia? Tangu hili tukio limetokea, tumeona viongozi takriban watatu wa bodi ya ligi wawili na wa TFF mmoja, kila mmoja akitoa kauli. Tumemsikia Karimbo Imanda alizungumza mambo yake ambayo nimeyafafanua hapa na nikaacha maswali ambayo hayakuyaelezea vizuri, na ukisikia interview yake mwisho kabisa anakubali kwamba kuna watu ambao hawakufuata miongozo wakati wa kuipata haki yao kikanuni. Anakubali msemaji wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukimsikiliza mwenyekiti Bwana Steven Mguto ambaye mpaka sasa hivi naweza sema amevunja sana vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii, na yeye pia anaangukia kwenye lile lile eneo la kwamba ana hoja nyingi sana ambazo anazizungumza, lakini hizo hoja anazizungumza hazina majibu, anajificha kwenye eneo la busara zitumike.
Lakini tulimsikia Wallace Karia ambaye mpaka sasa hivi amepelekea wazee wa Young Africans kuanza kuitisha mikutano ya waandishi wa habari na kuanza kuzungumza mambo kadha wa kadha. Wazee wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans kuna makosa kadhaa ambayo wanayafanya kwenye kuwasilisha malalamiko yao, na bahati mbaya hayo makosa yataikosti Young Africans hapo baadaye. Young Africans waliandika barua ya kwamba hawako tayari kushiriki mchezo mwingine utakaopangiwa tarehe na wanahitaji alama 3 za mezani. Walichokisema Young Africans sio hitimisho, walikisema kama ni msimamo, lakini ule msimamo unaweza ukatenguka wakati wowote. Ikifika hatua ambayo wanakaa chini mezani na kujadiliana na TFF, maana yake ule msimamo haupo tena. Mashabiki wa Young Africans na wazee wa Young Africans ni kama wanasababisha sasa hata Young Africans wakihitaji kupiga turnover iwe ni ngumu, kwa sababu nyinyi mnaamini kwamba mchezo ule haibidi uchezwe tena. Mnafanya uongozi wa Young Africans ukae dilema, hata kama kutakuwa na mazungumzo yanaendelea chini kwa chini ya kwamba hii mechi bana kulitokea hiki na hiki, hiki na hiki. Nilielezea suala moja la kiusalama hapa, nikasema kama kweli ile mechi iliahirishwa kwa masuala ya kiusalama, hakukuwa na sababu nyingine ya watu wengine kulalamika, kwa sababu uhai kwanza na usalama kwanza, haya mambo mengine baadaye. Nikaeleza vizuri, nikasema hayo yote yakiwa yanaendelea hivyo, lazima tutafute alternative ambayo tutasikilizana tukae sehemu moja. Lakini mnachokifanya sasa hivi wazee wa Yanga pamoja na mashabiki wa Young Africans, mnaitisha vyombo vya habari, mnazungumza kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo, mnaipa Young Africans ugumu wa kuja kuwaambia baadaye kwamba bana, tumekaa na bodi ya ligi kuu Tanzania bara, tumekaa na TFF, tumekubaliana 1 2 3 4 5. Sisi kama Young Africans tumeamua turudi tukacheze mchezo. Angali nyinyi mshaanza masuala ya sijui Wallace Karia tumtaki, sijui hatuchezi bodi ya ligi, sijui maandamano, mnaiharibia image ya Young Africans, kwa sababu Young Africans waliandika barua kwa umma. Nyinyi ilibidi mtulie, kwa sababu barua kwa umma inaeleza msimamo ya Young Africans. Nyinyi kuendelea kuzungumza, mnalalamika nini? Mnalalamika kana kwamba imeshatolewa sasa hukumu, like haya inakuwa hivi. Bodi ya ligi hajatoa taarifa ya uchunguzi wanaofanya, nani anapata adhabu, nani apate adhabu. Kitu kimoja tu ambacho tuko sure kwamba kitatokea ni mechi itapangiwa tarehe nyingine, kwa sababu hii imeandikwa kwenye barua, lakini pia wamekuwa wakizungumza viongozi. Lakini haya mengine yote hayajatolewa ufafanuzi. Nyinyi mnaandamana kwa sababu gani? So end of the day mnaweza mkawa mnakifanya hiki kitu kimasiala mdogo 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 mdogo, lakini end of the day uongozi wenu ndio unaenda kukaa kwenye eneo gumu sana la kuja kuwaridhisha nyinyi kiroho, kwa sababu mshaamini kwamba mlionewa, mshaamini kwamba hiyo mechi inabidi isipigwe, lakini viongozi wanaongeaga. Kuna makala siku moja nilitengeneza ambayo inamuonesha Engineers Mangungu, mtu kutoka bodi ya ligi, mtu kutoka TFF, amekaa sehemu moja wanaongea vizuri sana. So nyinyi mashabiki mnaweza mkaa mnaona huku nyuma kuna kama vita, lakini hawa huku behind the scene wanapigana simu sana. Engineer anaweza akawa anampigia simu sana Mnguto, anaweza akawa anampigia simu sana Wallace Karia, wanaweza akawa anazungumza kutafuta suluhu. Nyinyi mkiendelea kupata hiyo tension, mnaweka mambo yanakuwa magumu. But ninajiuliza nani anatoa approve ya nyinyi kufanya hayo? Mathalani leo mmefanya mkutano kwenye makao makuu ya Young Africans Jangwani. Ninaamini Young Africans wamewaruhusu mfanye mkutano pale. Je, madhara yake ni yapi? Madhara yake ataweza kuwachanya ama hasi? Je, akija akiwa hasi mtakuwa mko tayari kuyabeba? I don't know, lakini jeshi la engineer linamwamini sana. Anawaongoza watu ambao wana imani sana kwake, anachokisema wanakifuata. But and this time around anahitaji yeye kama yeye kuzungumza na kuwatuliza mashabiki wa Young Africans. Na uzuri barua ilieleza, waliwaomba mashabiki wanachama mtulie wakati wakiendelea kufuatilia kupata haki yao. Nyinyi hamtaki kutulia. End of the day taiweka Young Africans katika wakati mgumu. Unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasa, asante and bye bye.